Tanzania Bara, mnyama Simba Lunyasi leo anaingia vitani dhidi ya maafande Ruvu Shooting Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama anakuwa ugenini, lakini katika kisahani ambacho amekizoea kama sebule yake, kwa sababu ndio uwanja wake wa nyumbani, Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Hii ni Ayoma TV. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na Nyami Simba. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pamoja na hayo pia anazungumza vizuri sana hasa katika uchambuzi wa mchezo. Tutazame namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika mchezo wa hii leo dhidi ya maafande Ruvu Shooting Stars chini ya mwalimu Master Charles Boniface Mkwasa. Itakuwa mechi ya namna gani? Karibu tuzungumze na Nyami Simba. Eh bana, vipi?
Da bwana, nashukuru.
Mambo mazuri?
Da, nashukuru.
Shwari?
Shwari kabisa.
Leo sioni kikoi kile, leo sioni uzi wa mnyama. Vipi leo?
Ujue kwanza nimetokea kazini eh.
Okay.
Nimetokea kazini nikasema ngoja nipite hapa, unajua si wengine Simba ipo kwenye damu. Kwa hiyo kila inapokuwepo Simba tunajitahidi na sisi tufike. Kwa hiyo nimefika, ndio maana unaona nimetoka kama vile siko, yani sijatoka kimichezo zaidi, nimetoka kama vile nani. Kwa hiyo ndio maana nimechepuka hapa, nimekuja niangalie timu yangu, baada ya hapa niende nyumbani.
Unataraji kuona mechi ya namna gani? Mnyama anaingia vitani katika kipindi ambacho bado mashabiki hawana furaha, yani mkiwemo ninyi, hamna furaha ile ambayo mmezoea kuipata kutoka kwa timu yenu. Mnakwenda kukutana na Ruvu Shooting ambayo na yenyewe pia ipo kwenye papatu papatu na mechi yake haijawahi kuwa rahisi kati ya Simba na Ruvu Shooting Stars. Leo tutarajie mechi ya namna gani?
Ya, ni kweli unachozungumza kwamba mechi ya leo tunaenda kucheza, mashabiki wa Simba bado hatuna furaha nzuri kwa sababu unajua kitu kimoja ambacho mimi nazungumzaga, mashabiki wa Simba ni watu wenye weledi sana, wanaojua mpira. Na ndio maana timu yetu inavyokosea tunajua kabisa mchezaji fulani kakosea au kocha kazingua au fulani kazingua. Unaona kwamba mechi tulizopotea tulizotoka sare hizi mechi mbili zinatufanya kidogo tunakuwa na kigumizi kutabiri msimu kwamba tunaweza tukawa mabingwa au tunaweza tusio mabingwa. Unaelewa shinikizo kubwa tulivyo lose mechi zetu mbili. Ukiangalia mashabiki wengi wa Simba wakipita kwenye mitandao, jambo kubwa lilikuwa kwamba kuwaambia viongozi tunataka kocha fitness. Unaelewa tatizo kubwa kwa Simba lilikuwa kocha fitness. Naona wameshampata sasa hivi. Nategemea leo utakuwa kuna mpira mzuri kwa sababu Ruvu Shooting wanapenda mpira wa chini, Simba wanapiga mpira wa chini. Kwa hiyo sio rahisi kwamba Ruvu Shooting ni timu ngumu, huwa inapenda sana kuleta ushindani. Kwa sina na sina tunategemea kupata ushindani kutoka kwao, lakini yote kwa yote kwa sababu hapa sisi Lupaso tuna itikadi kwamba tukiwa hapa sisi kama unavyozungumza mwenyewe kisaani nyumbani, lazima tucheze mpira, lazima tupate matokeo ya pointi 3. Na hilo ndo maana unaona mashabiki wa Simba leo wanajitokeza na tunataka pointi 3.
Mnataraji kuona kiwango cha namna gani hasa katika eneo la katikati, ukizingatia mpikaji, mtengenezaji na yule ambaye anasababisha ninyi mara zote mnakuwa na furaha katika utengenezaji wa nafasi, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anarejea?
Hii ni no doubt na anazungumza kila siku mtu yote anayemzungumzia Chama kwa mabaya, kama kocha yule aliyopita, kwanza anaanza safari yeye. Chama ni mpishi wa Simba. Chama ndo mwenye funguo za Simba. Angalia mechi ambazo Chama akakosekana tumepata matokeo kwa mbinde sana. Unaelewa? Chama leo yuko uwanjani, mpishi yuko uwanjani, Moses Phiri yuko uwanjani. Kwa hiyo leo tutegemee tutacheza mpira mzuri, tutapata matokeo mazuri, tutafurahi, tutaenjoy kwa sababu tunachokitegemea sisi ni pointi 3 na tutazipata. Tunategemea tupate pointi 3 huku tukiwa tunaburudika, leo tutakipata. Bila shaka, no doubt kwamba Chama lazima awepo uwanjani, Simba icheze vizuri. Bila Chama Simba lazima isheke, lazima tuwe tunapata ushindi kwa mbinde sana, kwa shida. Unaelewa? Lakini leo Chama yuko uwanjani, tunategemea kuona football nzuri, tunategemea kuona entertainment football ambao wachezaji wetu wataionyesha hapa Benjamin Mkapa. Na hii ni maana kwamba inatugea sisi matumaini kwamba kikosi chetu tukipange vipi au kiko vipi. Na ndio maana anapokosea mchezaji sisi tunaambia mchezaji fulani kazingua. Anapokosea kiongozi tunaambia kiongozi kakosea. Kwa sababu hawa viongozi wenyewe wa Simba wanajua kwamba mashabiki wa Simba ni watu wenye weledi, wanaujua mpira, wanajua nini wanachokitaka. Na ndio maana kama umefuatilia, mimi kuna clip moja niliongea ilisambaa sana ile audio, nilikuwa nazungumzia kuhusu fitness kocha. Niliwaambia kitu kikubwa kinachotusumbua Simba ni fitness kocha, na kitu kikubwa kinachotusumbua sisi, nafikiri kuna ushindani fulani pale juu kwenye uongozi, kwamba unajua kwenye uongozi huyu anaweza akafanya akaishi hapa akasema atakuja huyu atamalizia, atakuja huyu atamalizia. Inakuwa hiyo hauwezi ukakava, hauwezi ukapata kitu sahihi. Tusiweke magepu magepu, tuweke benchi la ufundi liwe kwenye mtiririko. Tuache mpira ufanye kazi yake, lakini tusitengeneze kwamba kwa sababu Simba sasa hivi unaenda kama vile umeshona jinsi na vilaka vilaka, hapa sio kitambaa chekundu, hapa cheupe, hapa cheusi, yani hauelewi. Kwa sababu tuna kocha, tulikuwa tuna kocha magolikipa tulikuwa hatuna, alikuwa Mwalami, kocha wa muda. Unaelewa? Kocha fitness tulikuwa hatuna, sasa hivi tunaenda karibia miezi 4 5. Unaelewa? Head kocha pia tulikuwa mpaka sasa hivi Simba bado hatuna head kocha. Kocha aliyekuwepo ni kocha wa muda, unaona. Kwa hiyo sisi mashabiki tunawaambia viongozi, Fanyeni kitu chenye mantiki na football. Football haitaki mambo ya kuchombeza chombeza. Yaani football inataka reality. Unaelewa? Ukipata reality, hata matokeo uwanjani utapata matokeo yenye uhalisia zaidi. Kwa sababu Mgunda ni kocha mzuri. Sisi mashabiki tumeshamwamini. Nyinyi viongozi mnashindaje kumwamini? Okay, mmempa mechi, mmempa kitu fulani. Je, ka improve haja improve? Kama ka improve mpeni mkataba, tumjue moja kwa moja kwamba Mgunda ndo kocha mkuu wa Simba. Lakini mpaka dakika hii Mgunda hajapewa ukocha mkuu wa Simba, tunaambiwa kuna kocha anakuja. Okay, sawa, tuletee kocha. Lakini hatutaki kuona benchi la Simba linakuwa na vilaka vilaka. Tunataka liwe kwenye mtiririko mpira unavyotaka. Na hata wachezaji wakicheza wakikosea tunajua hapa chanzo kiko wapi. Lakini sasa hivi timu inacheza vibaya, huwezi kumlaumu Mgunda. Timu inacheza vibaya, huwezi kumlaumu labda Chama kacheza vibaya, nani kacheza vibaya. Fitness coach hamna. Watu wengi sana wakiangalia mpira uwanjani, hususani si mashabiki oya oya tunaosemaga kila siku, akiangalia mpira uwanjani anajua ni kazi ya kocha. Yani kumtengeneza mchezaji kwenye kiwango ambacho endelevu cha kila siku sio kazi ya kocha. Kocha kazi yake ni kupanga tu mbinu za mpira, yani ile falsafa ya mpira. Bwana wewe namba 6 utacheza hivi, mimi nataka nicheze 4-4-2, kwa hiyo namba 6 utacheza hivi, winga utacheza hivi, utacheza hivi, kamaliza. Unaelewa? Lakini fitness kocha ni mtu ambaye anakuza kiwango cha mchezaji kila wakati, kila muda. Unaelewa? Mchezaji anakupa 40%, kesho atakupa 100%. Ni kazi ya fitness coach. Sisi hatuna fitness coach. Sakho leo anacheza vizuri, kesho anacheza ovyo kabisa. Kibu Dennis anacheza ovyo kabisa. Mpaka unashangaa inakuwaje? Hatuna fitness coach, ndio tatizo lilikuwa kubwa. Injury hazipungui. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri viongozi wametusikia, wameelewa. Tunategemea kuona mpira mzuri. Ameshatangazwa kocha magolikipa, ametangazwa fitness coach. Kwa hiyo sasa hivi tunamtegemea kutangazwa kocha mkuu, twende kwenye mtiririko na kipi kinachotakiwa kwenye mpira.
Katika kipindi hiki ambacho bado ni mwendelezo wa ligi kuu, mnaongezewa kocha magolikipa, mnaongezewa fitness coach, na hapa na shaka kama ulivyosema kwamba atatangazwa kocha mkuu. Manake falsafa pia zitabadilika ndani ya kikosi kutoka falsafa ambazo alikuwa anaishi nazo Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda enzi zake akiwa na Mwalimu Suleiman Matola mpaka pale atakapokuja kocha mwingine. Bado ligi inaendelea. Hamuoni kikosi kitachukua wakati pia mwingine tena wa kuendelea kuingia kwenye falsafa na hata ikawagharimu pia kwenye kupata matokeo?
Hii ni huyu kocha atakayekuja atajiamini vipi? Unajua inategemea unamchukua kocha kutoka kanda gani. Ukimchukua kocha kutoka Ulaya atakuja hapa ataona, unajua wenzetu wazungu mara nyingi si wazungumzi kwa mabaya, wao wanatuonaga si ngozi nyeusi ni watu wa kukosea tu. Mwalimu atakayekuja, nilikuwa nazungumzia kwamba kama atakuja mwalimu kutoka Afrika haitatuasili sana kwa sababu falsafa za Afrika zinajulikana. Unaelewa, falsafa zetu zinajulikana Afrika, lakini wakimchukua mwalimu kutoka nje Ulaya akija hapa atatuona sisi hatujui, na maana atavunja ile programu ya Mgunda, ataingiza programu yake. Pale itabidi tuchukue muda, itategemea na hiyo programu, kwa sababu hao walimu unavyoona hizi programu za mpira sio kwamba wanaziingiza muda ule dakika 90, wanazifanyia kazi kwenye mazoezi. Unaelewa? Na maana kama zinakuwa zimelinki huku zimeingia zimekaa vizuri, ndio wanakuja kuzifanyia kazi ndani ya dakika 90 uwanjani. Kwa hiyo yote kwa yote nategemea kwamba tumpate kocha mzuri, kwa sababu siku zote mimi waga nawaambia hata interview zangu ninazofanya, Simba ilikofika sasa hivi hatuhitaji kumpata kocha anayekuja kuhitaji CV kutoka Simba. Ya unajua kuna kocha tunamchukua anakuja Simba, anaongeza CV afu anaondoka anaenda nje. No, tunahitaji kocha mwenye CV. Yaani akija sisi Simba hapa, sisi mashabiki wenyewe hatudoubt, yani hatuna shaka. Tunajua huyu atatupa kitu tunachotaka. Unaelewa? Ndio tunahitaji kocha wa hivyo. Nafikiri viongozi wanalielewa hilo. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri muda si mrefu atamtangaza kocha mkuu.
Leo sasa ndani huko tutarajie ushindi wa namna gani mbele ya Ruvu Shooting?
Ruvu Shooting sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, wanacheza mpira mzuri, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo, wanapiga mpira wao mzuri sana. Kwa hiyo yote kwa yote sisi leo tutatoka na matokeo ya pointi 3, ni lazima kwetu sisi, lazima tutoke, lakini mpira mechi itakuwa sio rahisi, mechi itakuwa ngumu sana.
Ushindi wa goli ngapi?
Ushindi tumewakosa kosa Ruvu Shooting 3. 3, no doubt 3.
3. Kutoka kwenye zile moja, moja, moja leo mpaka 3.
Yaani 3 3 3 3 3 3 leo.
Kwa sababu Chama amekuja.
Chama amekuja leo, Chama amerudi.
Bwana huyu Chama huyu. Chama kama bahari yani.
Huyu hatari, unajua mimi namuitaje yule? Mimi namuita The Brain.
Kwa nini the brain?
The Brain kwa sababu unajua The Brain Man, Chama anachokifanya ana uhakika 100%, anachokifanya anajua. Kwa hiyo ndio maana namuita The Brain Man kwa sababu ni mtu mwenye akili ya uelewa wa hali ya juu. Yes.
Bwana mimi nikushukuru sana mwanangu, nakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Ni NYAMI Simba huyo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mchambuzi, anaweza kuchambua mchezo kwa ufundi sana kwa undani wake kulingana na kile ambacho yeye mwenyewe anakielewa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, Ayoma TV, Benjamin Mkapa. Tuko mpaka pale dakika 90 zitakapoamua kukamilika na baadaye maoni baada ya dakika 90.